Ikhwata al-imani wal-Islam, swala la ndoa Uislamu umelipa umuhimu sana, na ndio maana Uislamu ukawa unahimiza watu wafanyeje? Watu waoe, wanaume waoe na wanawake waolewe. Utapata katika nikata mbalimbali katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa mfano kuna aya 146 zinazungumzia masala ya nini? Masala ya ndoa na kila kinachofungamana na ndoa. Aya 146. Hii idadi sio ndogo. Hii yote ni kuonesha kuwa sio jambo la sahali, hili ni jambo zito. Ama ukija katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hazina idadi ambazo kwamba zazungumzia nini masala ya ndoa. Ukija katika fiqh ya Kiislamu, fiqh ya Kiislamu robo yake yazungumzia maisha ya ndoa, robo yake fiqh ya Kiislamu yazungumzia masala yanayofungamana na nini? Ndoa. Fiqh inagawanyika mara nne. Kuna ibadat, hizi ibada kama ni swala, saumu, zaka na zinginezo. Kuna muamalat, kuamiliana, nataka kukodisha kwako, nataka wakala, nataka nini, zote hizi muamalati, kununua. Na kuna kitu kinaitwa alqadha, masala ya qadha, masala ya nini, ukadhi sasa na hukumu, kutoa hukumu, hududi zile, mtu akiiba afanyweje, mtu akizini afanyweje, zile ni masala ya qadha. Ndio nini robo ya tatu ya fiqihi. Robo ya nne ni fiqhul usra, wengine wanaita hivyo, wengine wanaita al-ahwalu shakhsiyya. Robo nzima ya fiqihi yazungumzia nini? Ndoa na kila kinachofungamana na nini? Na ndoa. Hii inaonyesha ni daraja kubwa Uislamu umeupa nini swala zima la ndoa. Ukija upande mwingine utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza sana watu kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja ujira mkubwa mkubwa katika masala ya ndoa. Leo tunaambiwa barobaro akioa fakad kamula shatra dini, man tazawaja fakad kamula shatra dini, yoyote anayeoa amekamilisha nusu ya dini. Hujaoa, nusu ya dini utaikamilisha? Huwezi kupata ujira huo. Kwa hivyo mpaka upitie nini? Kuoa. Ayyuma mra'atin matat anha zawjuha wa huwa anha radin dakhalat aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yeyote ambaye kwamba mume wake atafariki akawa yuko radhi naye yule mwanamke, basi moja kwa moja anaingia wapi? Anaingia peponi. Hawezi kupata fadhila hii mwanamke mpaka akiwa ni nini? Ni zauja. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man salla khamsaha wa samat shahraha, man salla khamsaha au idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha, asema dakhalat min abwabil jannati ayyuma sha'at. Mwanamke ikiwa ataswali swala zake tano, atazihifadhi, akahifadhi pia saumu yake, akawa atafunga inavyotakikana, na akawa atamtii mume wake. Hapa ndio tunapopataka atamtii mume wake. Vile vile imeongezeka wahafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake. Mambo manne: akiswali swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, kwamba ndio fardhi kufunga, akahifadhi tupu yake. Akahifadhi nini? Maana ya kuhifadhi tupu yake? Yani asiingie katika haramu, ili sije mtu akafahamu kuhifadhi tupu yake ni kwa usiguswe, basi hata mume wangu mimi asiniguse. Mtume anasema tuhifadhi tupu. Illa ala azwaji, tumeambiwa, au ma malakat aymanuhum. Kwa hivyo akaihifadhi tupu yake asiingie katika nini? Katika tendo la haramu, alafu akawa ni mwenye kumtii mume wake. Akikusanya mambo haya, basi siku ya Kiyama ataambiwa aingie mlango wote wa pepo anaotaka. Fadhila hii ataipata mwanamke kama si mke, kama hajaolewa hawezi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea ujuri kama hizi na kuzitaja katika hadithi zake ili tupate himma, ili kutuhimiza sisi tuingie katika nini? Katika swala la ndoa, ili kuingia katika maisha ya